Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. الآية. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Al-aya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, hakika si jengine pombe na kamari na ansab, mambo ya masanamu, wal azlamu, na upigaji ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu kutokana na matendo ya sheitani. Fajtanibuhu, epukeni. Kwa aya hii tungependa kuitambua mada ya leo inayotwambia tuepuke ulevi kwa jina lake lolote. Tuepuke ulevi kwa jina lake lolote. Watu huja wakafikiria jina ndilo linaloleta ulevi. La, illa ndiyo inaoleta ulevi. Illa inayopatikana katika kile kileo chenyewe au kitu chenyewe ndicho kinacholeta ulevi. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza ndani ya Qur'ani takatifu kwa lugha ya ufasaha akisema, innamal khamru, hakika si jengine khamr. Na khamri kilugha ni kitu kinachofinika. Ndipo ukakuta hata kitambara au tunavyoita hijab au scarf zenyewe zikaitwa khimar. Mwangalie maiti wa kike katika sarda yake kuna vazi linaitwa khimar, na sisi tumezoea sehemu ya visiwani khimar kuita mswani, kitu kinachofinika. Na Mtume akatumia katika kusema maneno yake, akhmirul inaa, finikeni chombo. Kwa hivyo neno khamr limetokana na kufinika. Wal khamru almaqsud huna ma yakhmiru alaqla, ni kile kinachofinika akili. Sasa kuna ayan, vitu ambavyo vimetajwa mansusa. Sasa ikiwa kuna ayanul mansusa, vitu vilivyotajwa, basi chochote kitakachokuchukua sifa ya kitu kilichotajwa, hukumu zake zinakuwa moja. Hili tulielewe. Kitu kimetajwa, hiki ni haramu. Kitu kimetajwa, hiki ni halali, lakini kikapatikana kingine hakikutajwa kwa jina, sifa ziko pamoja. Hukumu ya kile kilichotajwa kwa jina ndiyo hukumu ya kile ambacho hakikutajwa kwa jina, Maadamu sifa ziko pamoja. Nasema hivi makusudi kwa sababu ya ubishi wetu tulionao. Manake tukisema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani, mtu atakwambia imetajwa khamru. Khamru pombe, tembo. Hebu liangalie hilo tembo hili ambalo tuliita tembo lina majina mangapi? Lakini sifa yake ni moja, vyote ni vileo. Na kwa Kiarabu kweli linatumika kuitwa hilo pombe, na kila kinachofunika akili ni khamru. Kila kinacholewesha, Mtume kasema kichache chake na kingi chake ni sawa, ni haramu. Sasa basi, Mwenyezi Mungu kutuambia maneno haya, kisha akatuambia sisi waumini, fajitanibuhu, epukeni. Hapa tushafungiwa hiki kilichotajwa kwa jina na kilichobeba sifa ya kitu hiki kilichotajwa na jina, tuepuke. Wanaokuwa na athari ya elimu ya kuijua usulul fiqh na mengineo hawana utata wa kujua vileo vingine kwa majina yake mengine ambayo hayako wazi ndani ya Qur'ani wala hadithi, wanajua kuwa ni haramu. Inakatalika kuwa haramu kwa wale ambao wana uchache wa ufahamu wa elimu na vigezo vya kujua halali na haramu. Sasa tumeambiwa ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Akatuambia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, musijitie, musijiangushie kwa mikono yenu katika maangamivu. Na kujitia katika ulevi mtu ni kujitia katika maangamivu. Nini hukumu yake ulevi? Hukumu ya ulevi ni kwamba ni haramu moja kwa moja. Ikiwa Mungu amekwambia epuka, basi epuka. Katika wanavyoni mmoja alikuja katika idhaa na ni mwanachuoni wa zama hizi hizi, akawahi kuulizwa ulevi wa gati wasemaje? Maneno aliyoyasema ni haya ili kujulikana hukumu yake. Akasema ni haramu. Si mwanachuoni mwingine, mwanachuoni alikufa juzi juzi, Yusuf Qaradawi, akasema ni haramu na akaeleza, sio kwamba amejibu pale kwa kuwa alisimama ni yeye mwanachuoni akaulizwa akajibu tu. Asema katika idhaa hii, nilishiriki katika mu'tamar, kongamano la ulimwengu la wanavyoni ili kuzungumzia na kupambana na ulevi, ambao ataja ulevi wa pombe, wa unga, masigara na gati. Ikiwa kongamano hili lilifanyika Madinatul Munawwara, likiwa chini ya usimamizi wa Jamiatul Islamia, akasema ittafaqa ulama, wameafikiana wanavyoni wote walio kongamano hapo katika kuuzungumzia huu ulevi pamoja na hili hasa. Wakasema wanavyoni waliokusanyika ni wanavyoni wa kisheria, ni wanavyoni wa tib, ni wanavyoni wa saidalia, wanavyoni wa kisheria, wanavyoni wa matibabu, wanavyoni wa madawa, yani wajuzi wa dawa. Kwa hukumu ya wote pamoja wakasema hivi ni haramu, Hasa tena wakikusudia kulizungumzia gati. Hili ni kongamano la wanavyoni wa ulimwengu na wasomi wakitajiwa Yusufu Qaradawi wanamjua nani katika ulimwengu, na wanavyoni wakubwa zaidi katika ulimwengu, kauli yao ikawa ni moja hiyo kwamba ni haramu. Sisi tuna janga ambalo limetukabili, janga la miraa, baada ya kuwa kitambo tumekabiliwa na pombe, kitambo tumekabiliwa na tembo, kitambo tukakabiliwa na heroin na zinginezo. Sasa likaongezeka la miraa, miraa ikazaa kengine kikubwa zaidi kwa leo ikiwa ni nini? Munguka. Wenyewe kwa miraa wana majina mengi. Miongoni mwa majina yao Tanzania nasikia jina jipya wanaita bombastic. Jina pia hili kutoka Tanzania. La pili la kutoka Tanzania nililolipata jina sumu ya usingizi. Haya majina mapya kwangu kuyapata kutoka Tanzania. Wenyewe Kenya wanakengeta, hilo jina, wanagiza, hilo ni jina, wana alele, hilo ni jina. Tena hili la alele huambiwa wenyewe wajisifu wa Meru, ikiwa enda kukosa msichana mpaka uende nayo alele. Wana alele, isitoshe wana viguu vya njiwa na vile vile wana asli. Haya majina ya kwetu Kenya. Kisha kuna huu mzee aliyookota wazee na watoto Munguka. Leo Mombasa wenyewe wakaja na jina la mshindo Jaba. Hilo limewekwa latutesa, latukamua, latuathiri. Ni kitu ambacho ni kibaya, yafaa sisi tupige vita. Ni ulevi ambao umesambaa ulimwenguni. Usione kwa kuwa ati Kenya kwa lima ukafikiria ni Kenya. Ni ulevi ambao wa kitambo wakitangulia Ethiopia, wakafuatia Yemen, ikaja Kenya na Djibouti na baadhi ya nchi ambao wanakwenda kwa kasi katika ulevi kama huu. Kwa nini wafanya hivi? Wanadamu tabia zao. Mwenyezi Mungu kwa kuwa amesema, wayasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, wanakuuliza kuhusu pombe, ulevi na maisir. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima, wajibu wa Muhammad ukiwaambia katika hivyo viwili, ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, na kuna manufaa kwa watu, wa ithmuhuma, na madhambi ya hivyo viwili, akbaru, ni kubwa mno, min naf'ihima, kuliko manufaa yake. Kwa kuwa hili kakabili sheitani, basi sheitani akatawala vichwa vyetu, tukasahau ithmu, tukakimbilia manafi. Na naam, manafi yako, manafi ya pesa, manafi ya kujenga, manafi ya kupata vitu na kutajirika. Basi kaa ukijua msemo wa Kiarabu unaosema musibatu qaumin inda qaumi fawaidu, msiba wa kaumu kwa kaumu nyingine kuna faida. Angalia athari, kuna athari ya wenyewe kupata faida na kuna athari mbovu ya wenye kuhasirika kama sisi vile tunavyoathirika. Musibatu qaumi inda qaumi fawaid, msiba wa kaumu kwa kaumu nyingine wana faida.
Faida ni hiyo kwamba wenye kulima na kuuza wanapata faida zao za mapesa, wanapata faida zao za kujenga, wanapata faida zao za kuwa na nafasi na kupata uongozi. Lakini wasiofaidika ni wale wauziwao. Hata BBC ilithibitisha kuonyesha namna ambavyo watu wanasambaza ulevi kama huu. Leo kuna mpaka juisi ya miraa, ikiwa hamujui, mpaka juisi ya miraa iko zinafanywa. Ndipo pale sasa mutakwenda kuagizia, maadamu mmepewa jina lingine hamujui, kumbe mwanywa ulevi bila ya kujua. Na vile tumezoea red made, tabia ya red made tuliyoizoea itakuja tutia katika shimo kama hili. BBC ilithibitisha kwa kuwa Ethiopia yajaribu kukausha miraa kuisafirisha kwenda Uingereza kabla haijapigwa marufuku. Angalia faida waliokuwa wakipata. Pakti moja ilikuwa ikiuzwa dola 20, na ilikuwa mtu hapati nahwa kwa pakti moja, hapati handasa kwa pakti moja, mpaka angalau apate vipakti vitatu. Dola ngapi hizo tayari? 60. Faida kwa muuzaji. Kenya mumetangaziwa mara nyingi mamilioni ya pesa. Kitambo walifanya tathmini miaka mingi kutoka sisi wadogo twasoma, walikuwa wasema kwa wiki moja milioni 11 kitambo. Wamefanya tena tathmini si mbali, mmoja katika madaktari akathibitisha kwa siku moja milioni 27 inayotoka hapa kabisa. Ni hasara kiasi gani na ni faida kiasi gani watu wanayoipata? Twalilia unyonge, twalilia umaskini, twalilia kwamba hatuwezi. Ni kweli hatuwezi, ikiwa twaweza kwa jiji hili tu milioni 27 kwa siku. Tusiitoe ni kwa siku, tuwe kila mwaka tuna milioni 27. Haya matatizo ya kukimbilia basari yangelipatikana, kwenda kupiga mlolongo katika milango ya wabunge na wengine, ingelikuwa hata hakuna haja, wabunge wanaangalia shughuli nyingine, ingelikuwa wanaangalia shughuli nyingine, lakini hati mambo ya masomo ni kungelikuwa kitu rahisi kwetu sisi, ikiwa tunaweza kuraise pesa kama hiyo kwa siku. Je, tuseme si kwa siku, kwa mwaka tulikuwa tunaweza kuraise kitu kama hiko, tungelikuwa tuko mbali. Kul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas. Sasa wao wanapata faida, ndio unaona, japokuwa siasa hazikosekani, hasa katika nchi yetu ya Kenya. Ukicheka kuna mtu atakwambia uncheka kisiasa, ukilia atakwambia ulia kisiasa. Hiki ni kawaida, chakula cha Kenya, lakini ilivyo yafaa ikatazwe kabisa miraa kwa hasara inayotuletea. Tena jamaa werevu kwa Mongoka wameweza kukusanya pesa nyingi, na hata shilingi nafsuni waweze kukusanya, kwa sababu hata ukiwa na shilingi 20 utapata. Je, mtoto akipata shilingi 20 atakwenda kununua haji kununua? Rahisi. Hayo ni madhara ya kiuchumi, ambapo hiyo tuliyoipiga ya Uingereza iliyokuwa ni kipakiti kimoja kwa shilingi kwa dola 20 kwa mwaka walikuwa wanapeleka tani 3,000. Hapa zaingia tani ngapi kwa siku? Nyingi sana. Angalia hesabu aliyopiga mmoja katika madaktari katika watafiti wetu. Haya, twende katika madhara mengine. Wenyewe wale Wewe lao utashikwa watafuna miraa, basi faini yako ni dola 90. Ikiwa ni muuzaji, faini yako ikawa ni kufungwa miaka 14. Japokuwa hilo pia halikuwazuia wao wafanye biashara hivyo. BBC ilivyofanya utafiti ikajua bado biashara inaendelea, lakini kimagendo magendo. Hapa kwetu athari ni mbaya sana. Wenyewe wamejaribu kuona kwamba kina madhara ama hakina kitu kama hiki, wakamjaribu chura, wakamuona walipomlisha moyo wake wenda mbio zaidi. Kawaida chura kitambo moyo wenda mbio, haya kalishwa na ile, ikaonekana inaleta madhara zaidi kwenda mbio moyo. Wakamjaribu na panya, panya akawa hakai usiku mzima, enda mbio huku na kule, azunguka tu. Wakamjaribu na sungura, ikapanda sukari. Hawa wanyama hawewe baba, na mwaona wenyewe jamaa wakaapo kutafuna saa zote wainuka wenda kukojoa. Unani baba, mbona unakojoa hivyo? Mfungwa mtungi wa maji wewe ndani ya tumbo. Ni madhara yanayokufikia, lakini kwa kuwa binadamu wanapenda, hawana budi waliingilie hilo. Madhara yenyewe huharibu meno, mupende musipende, athari iko wazi. Mwangalie mtafunaji marungi meno yake. Hivi sasa tukakaa tukazungumza, tukiangaliana, kuna wengine athari zitakuwa zaonekana, sio yale meno ya asili, pengine mtu mwenyewe meno yake ameumba vile. Wako watu meno ameumba vile, ana rangi rangi, lakini mlaji wa marungi utamuona tu. Athari nyingine ni vidonda vya midomo, waangalie utaona katika katika. Ni madhara ambayo yanamfikia mwanadamu. Vile vile kukosa haja, kukosa haja, hendi haja sana mwenye kula miraa, kwani hiyo haja ende wapi? Nayo miraa pia hukukosesha hamu ya kula. Wameshindwa hata na wavutaji bangi, kwa sababu mvutaji bangi akwambia mimi nikishavuta bangi basi nitakula mwanangu kisawasawa. Hula wavutaji bangi, lakini mtu wa miraa na unga hawana hamu ya hilo. Hilo ni madhara ambayo yanawafikia. Basi ikiwa walao watoto jamani, hamu ya kula hawana, choo hawendi, baada ya miaka kadhaa tuna watoto sisi, kutakuwa na waume? Fikirieni hili, ndiyo hasara inayotupata, ukosefu wa nguvu za kiume linaleta athari hiyo ya ukosefu wa nguvu za kiume. Wakaleta pia kuwa kuna upungufu wa maji unapatikana mwilini kwa mtu ambaye hutumia miraa, na hasa hili lililokuja pia kwenda mbio. Kumbe si panya peke yake, naye mwanadamu huenda mbio, au mara nyingine akawa amekaa mahali akahisi afanye jambo tu, lakini lile jambo lenyewe halijui alifanye lipi. Akasikia ndani ya mwili wake kuna vitu vya mtekerenya, ahisi afanye jambo vinamsukuma. Hili ni jambo ambalo humpata mwenye kula miraa. Vile vile katika madhara, presha. Presha inakuja kwake na hasira za mbele mbele. Si mbali watu wa Mewa wamekwenda kufanya utafiti wakizungumza na wanawake nao watu wa Mogoka, wakaeleza zile hisia zao, ambapo ukiunganisha na maneno ya madaktari kwamba huku mtu asikia kwenda mbio kwenda mbio wakati akitafuna, akimaliza kumbe huwa hajifai, hawezi lolote. Mmoja katika wanawake alipoulizwa, Vipi kuhusu ile? Asema ninapotafuna huwa najisikia ni hivi na hivi ni furaha, lakini ninapomaliza tu mfahamu kasukutue, sina haja ya lolote, sihisi kufanya chochote. Akawauliza upata vipi? Asema watu wajaribu, mara nyingine tuna watu wetu ambao hutufanyia hizi shughuli. Sasa yule mwenye kuwauliza akamwambia, je, kuna kiwango wanaume sina wao watataka haja kutoka kwenu? Asema hata hizo haja akizitaka ni tuagane kabla, sio baada, kwa sababu baada hakuna raha yoyote, hajipati, hajiwezi. Sasa ni madhara kiasi gani ambayo watu huwa nao kwa utumizi wa vifaa kama hivi? Madhara makubwa sisi tulionao ni hiyo hasara, na vijana katika madhara mengine wazimu. Ulevi huko kitambo umeathiri watu, lakini hakujapatikanapo wandaazimu zaidi kuliko wandaazimu wa mongoka. Japokuwa hili pengine wengine itakuwa ni pigo kwa wao na ni matukivu kwa hotuba hii, fa afadhali utukie Mungu afurahi, akiacha mmoja ni neema kwetu sisi kuliko nyinyi mia ambao mtaendelea kutafuna na kuleta madhara. Angalia walivyosema juzi baada ya kukanyagiwa kwamba hatutaki, japokuwa na siasa ziko ndani, wakasema sisi twataka peleka watoto shule na mumetufungia, tutawapeleka na nini? Sasa wewe mwenye kufaidika kupeleka mtoto wako shule kwa kutuuzia sisi mongoka, sisi ambao tutanunua watoto wetu tutawapeleka na nini? Wako asome, wetu abakie zuzu. Ndiyo pale sasa watu watasimama wakisema waonea, kumbe wamejionea, wametajirisha watu wakajifukarisha. Hakuna aliyekuonea, wewe ndiye umejionea. Swali la kwanza kwako wewe ni kuamua kwamba Mwenyezi Mungu amesema fajitanibuhu, epukeni, basi epukeni, kwa sababu kuna madhara ya afya, kuna madhara ya uchumi, kuna madhara ya kuharibika society, na tayari society yetu imevurugika. Ikiwa nasema urongo mutaniambia. Zamani watu wakivuta bangi, zamani watu wakivuta sigara, lakini ile nidhamu japokuwa ni ndogo na ni mbaya, ilikuwa hakuna vijana wanaovuta sigara mbele ya watu wazima. Nasema urongo? Nasema urongo? Nawauliza tena, nasema urongo? Hebu angalieni sasa, waweza tiwa makamua ya miraa wewe ukisimama mbele ya mtoto mtu mzima. Athari za adabu zimepotea. Sasa ikiwa adabu imepotea, ndiyo haya utaona hata wanawake wako tayari kuzungumza machafu yao kwa sababu ya mongoka wanaokula nao. Mengine siwezi kuyataja wakati walipoulizwa maneno ya ukosefu wa haya. Ikiwa wewe ni mtu unayemwonea haya mamako, unayemwonea haya dadako, unayemwonea haya mke wako, unayemwonea haya binti yako, wallahi machozi yatakububujika ukiangalia vile walivyokuwa wakiulizwa na wakizungumza kwa ukosefu wa haya wanawake kama hao. Hiki ni kitu cha kubakia katika society yetu, si kitu cha kubakia. Yafaa tuwaunge mkono waliokataa hili, japokuwa misukumo ya kitaifa twayajua, kama vile alivyozungumza mmoja katika wakuu wa kitaifa aliposema, mwenye kupinga miraa huyo ni adui wa Wameru. Na mmoja juzi naye akazungumza, sisi twapigwa vita, kilichokatazwa ni kabila ama kilichokatazwa ni kilevi? Ni kilevi. Haya, mumekuja na misukumo yenu ya kitaifa, imekuwa kibiashara. Sasa hizo sehemu mlizoambiwa ziepukwe, basi ziepukwe. Leo iuzwe kando kando ya msikiti, iuzwe Pale tulipoliona la maajabu, japokuwa twaona kumekomeka tulipotia ikeni hapa kaburini, hapa kwenye kile kibaraza, ilikuwa watu pia wameanza kuja kukaa kutafuna, hawafikirii wale wenzao wamekwenda mbele ya haki, wao wanaweza kukaa katika ukuta wa makaburi wakaweza kula miraa. Tulipoyazungumza tumeona zile athari zimeondoka. Na ikiwa una ghera kama Muislamu, usilikubali jambo hili, ukosefu wa adabu mpaka kukosewa maiti zetu. Sasa tuungeni mkono kuyakataa, na kuunga mkono ni kuamua tusile kwanza, tusinunue, kisha na hiyo serikali ikiwa itatumia mbinu zake kuwabana, lakini hawatobanika kwa sababu ni pesa na watatumia pesa, na hizo pesa watazipata kwetu sisi. Lakini tukitaka kwamba wao wenyewe waliache hili jambo isije kwetu, basi ni sisi wenyewe tukatae kununua. Tukikataa kununua, basi tutakuwa katika salama na majanga yatatupungukia. Angalia kitu kimoja nilichokiona cha ajabu. Mwezi uliopita maji pwani yalifurika sana. Miji yote ambayo imezungukwa na maji, maji yalipanda katika miji kwa kiasi fulani. Mmoja ndani ya mji wa Lamu, yale maji yamepanda ngome pale, basi kwa kuwa yuko katika nahwa zake na handasa zake, jaba limempandia damu, alikwenda tukua kiti, yale maji yapite chini, lakini awe yuko juu, anakula starehe zake. Humchi Mungu wewe? Mungu hukupandishia maji, wamwekea na kiti kumwona kwamba bado niko na nguvu za kuasi bila ya kujali. Tutahadharini, ku anfusakum wa ahlikum nar. Mimi nimelifikisha na wewe ulifikishe kwa mwenzako. Ikiwa hatuwezi kuliondoa, basi tutalipunguza, na pengine hizo pesa za kununulia hizo tutaweza kutoa mradi mwingine wa manufaa tukanufaika sote. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwenye kusikia maneno yake na kufuata, atujalie mwenye kuepuka ulevi, atujalie tuwe muslihina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.